Je, unataka kununua iPhone kutoka China? Katika kipindi chetu cha leo nitakufunza jinsi ya kuweza kununua iPhone, simu yoyote au electronic device kutoka nje ya nchi kwa haraka. Au mara nyingi huwa tunatumia platform mbili, kuna AliExpress na Amazon.com. Lakini kutokana na umbali uliopo kutoka Marekani mpaka Tanzania, kwa asilimia kubwa huwa tunatumia AliExpress ambayo ni ya China, kwa sababu kutoka China kuja Tanzania sio mbali sana, hivyo gharama za usafirishaji wa bidhaa zako zitakuwa ndogo. Kama unavyoona, ukiwa katika browser yako andika aliexpress.com kama inavyoonekana hapo. Ukishaandika utakutana na upande wa kulia kuna machaguzi mawili, kuna jisajili au register na kusign in. Okay. Hapa katika usajili wanahitaji location, inamaanisha nchi, na ina auto detect, inajijaza yenyewe kutokana na location ya nchi ambayo upo, hasa hasa kama hujatumia VPN. Hapo utaweka email na utaweka password na utakuwa na uwezo wa kucreate account. Ukishamaliza kucreate account, kwa sababu katika hiki kipindi sikufunzi jinsi ya kutengeneza account, uta sign in. Okay. Na simamisha video kwa ajili ya kusign in. Okay, baada ya kusign in kuna baadhi ya taarifa utahitaji kuziweka. Okay, ukisha sign in kuna taarifa utaziweka katika sehemu ya my account. Okay, katika sehemu ya account utajaza taarifa, na maanisha utajaza address yako. Kama wewe ni mtu wa Dodoma utajaza PO Box 52 Dodoma. Kama wewe ni mtu wa Shinyanga utaandika address yako na utaandika zip code ya eneo lako au passcode. Anwani ya makazi utaiweka pale. Taarifa ya tatu ambayo utahitaji kuiweka ni account number yako. Inaweza ikawa ya Mastercard, Visa card, yoyote ile kwa ajili ya kufanya malipo ya kimataifa. Binafsi huwa natumia Voda Visa card. Kipindi cha nyuma nilikuwa natumia Voda Mastercard, sasa natumia Voda Visa card. Na hilo ni somo jingine kabisa, jinsi ya kufungua Voda Visa card account, kuweka hela katika hiyo Voda Visa card na kufanya malipo. Sasa baada ya kujaza hizo taarifa zako, namaanisha address yako, hiyo postcode yako na kuweka taarifa zako za kifedha, namaanisha account namba yako ya Visa card au Mastercard na VCC number. Ukija hapa utakuwa na uwezo wa kusearch hizo simu. Okay, labda nitafute iPhone. Okay, ngoja niseme Apple iPhone. Apple iPhone. Ngoja niseme Apple iPhone 12 Pro. Okay. Hapa nitakutana na Apple iPhone. Kama hapo umeona hii hapa Dual SIM Apple iPhone 12 Pro Max. Hii ni Pro Max. Naweza nikaifungua. Kuna Dual Apple, hizi ni Pro Max. Okay. Original Apple Pro Max. Okay. Naifungua hii hapa simu. Okay. Kama unavyoona hapa wanasema ni 90% mpya iPhone 12 Pro Max.
Vigezo vyake ni hivi hapo. Okay, na hapa unaona kuna chaguzi, kuna 128 standard, 256, kuna hivi vingine add AC charger, kama unataka uweke na charger. Utaona ukichagua charger bei inaongezeka. Labda nichague rangi, nataka rangi hii. Okay, nataka hii hapa na AC charger. Namna hiyo. Baada ya hapo unaweza uka-add kwenye cart au ukabuy. Hapa gharama za usafirishaji kutoka China hadi Tanzania ni 34,000. Nikiandika buy, okay, na ficha hizi taarifa zangu, sitaki zionekane. Okay, kama sehemu ambayo nakuachia uione ni hii hapa, Visa card inayoonekana, na hapa kama unavyoona jumla ya gharama ni 2,463,000. Nikikliki hapa pay now, hela ambayo nimeiweka katika kadi yangu hii hapa itakatwa, na baada ya hapo mzigo utapakiwa na kukaguliwa huko China na kutumwa katika ofisi ya posta ya mkoa niliyopo. Na huo mzigo ukishafika posta, watumishi wa posta watakupigia simu katika posta, tawi la posta ambalo lipo karibu nawe, na utaweza kuufikia, kuufata mzigo au kuletewa hapo hapo ulipo. Nashukuru, huo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Nilikuwa nakuelekeza namna ya kununua iPhone kutoka China. Sio iPhone tu, unaweza ukanunua kompyuta, vitu vingi kutoka China, lakini purpose au lengo kuu ilikuwa ni jinsi ya kununua iPhone kutoka China. Nashukuru, huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Usisahau kulike, comment, share na kusubscribe. Nashukuru, tukutane kipindi kijacho.